Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo. Mahali popote ulipo, unapotutizama na unapotufuatilia, tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu kukutia moyo, kukuimarisha na kukuinua tena. Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba kwa ajili ya ujumbe wa neno lako ili ukaguse maisha ya kila mmoja wetu na kumbadilisha. Mwachilie Roho wako Mtakatifu ili atuongoze na kutuelekeza, kwa kuwa amesema kwamba yeye atatusaidia na atatuongoza na atatuelekeza, kwa kuwa yeye ni mwalimu wetu. Roho Mtakatifu, naomba ushike kila usikivu wa mtu anayenitazama popote alipo na kunisikiliza popote alipo ulimwenguni. Ujumbe wa neno lako ukapate kumgusa katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwenye sehemu zilizopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu kukataa roho ya hofu, na leo tunaingia sasa tabia za mtu ambaye ana hofu, anateswa na hii roho ya hofu. Kwanza, mtu wa hofu siku zote huona kushindwa, huona mauti, huona uharibifu. Yaani ukishaona wewe hiyo roho ya hofu inakutesa, cha kwanza, yani kila taarifa unayoiona mbele yako adui anakuonyesha tu mauti, kushindwa, kukata tamaa, uharibifu. Shetani akigundua kwamba hii silaha ya hofu imefanikiwa kwako, atakutazamisha uharibifu, atakutazamisha mauti, atakutazamisha magumu. Lakini ukikubali kuikataa hiyo roho ya hofu sasa hivi na ukavaa ujasiri kupitia Yesu Kristo na ukaanza kutazama matendo makuu Mungu aliyoyafanya, kazi Yesu alizozifanya, jifunze kuzitafakari shuhuda za Yesu. Katika Zaburi ya 119 nasema, usiku nitamka nizitafakari shuhuda. Jifunze kutafakari shuhuda. Na wewe hata kama ni mtumishi unataka kukua, jifunze kutafakari shuhuda Mungu alizotendea watu. Hebu angalia watu Mungu aliowaponya magonjwa makubwa, makensa, magonjwa ambayo hayana tiba, akawaponya na wanamshukuru Mungu. Mimi najengwa sana napoona watu wanashuhudia kwamba walikuwa wanaumwa na wakapona, na mara kwa mara tumekuwa tukiombea wagonjwa wanapona. Zile shuhuda zinanitia nguvu na zinaniimarisha, kwa kuwa ninaamini ya kwamba Yesu aliyetenda jana ni yule hata leo na anaweza kutenda. Hivyo shetani akinitazamisha hofu na uharibifu, mimi wala siwezi kuona, nafuta haraka kwa damu ya Yesu, kwa kuwa yule aliyetendea wale anaweza kunitendea na mimi. Amen. Sasa kila siku jifunze kufuta kila kisicho cha Mungu, kwa sababu hii kama ukishajua, yani roho ya hofu inakutesa, kila picha unayotazamishwa na adui ifute haraka, ifute. Damu ya Yesu Kristo ikinyunyuzwa inanena, ikimwagwa inaondoa. Lakini una uwezo wa kutumia damu ya Yesu kufuta, na ina uwezo wa kufuta. Kule kwenye Wagalatia anasema kwamba alizichukua zile hati zetu za mashtaka akazifuta na akazigongea katika, zikagongelewa kwenye ule mti wa msalaba. Shetani ni mshtaki, hawezi kushtaki kama hana hati. Lakini baada ya Yesu, Yesu alichukua zile hati za mashtaka na akazifuta. Kwa hiyo habari njema ni kwamba chochote unachokiona una uwezo wa kukifuta kwa damu ya Yesu ikiwa hakijatoka kwa Mungu. Na huenda kuna watu wengi wamekuwa wanateswa na ndoto, wanaota ndoto za watu waliokufa. Shetani akiona unaogopa watu waliokufa, atakuotesha ndoto hizo ili kilindi cha moyo wako kijazwe roho ya hofu. Lakini atakutazamisha ndoto za ajabu, ndoto za vitisho, ndoto za kukimbizwa. Unaamka usiku una hofu mpaka una mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Mpokee Yesu haraka, kwa sababu adui ameanza kutumia silaha ya hofu kukudhoofisha. Ndio maana Biblia inasema hatuachi kuzitambua hila zake. Ana hila nyingi anazozitumia. Hutumia njia ya ndoto hata kuonyesha matukio yenye hofu. Lakini wakati mwingine amekuwa akitumia watu wa karibu kukuingizia hiyo roho ya hofu bila wewe kujua. Chunga sana aina ya watu ambao wanakuletea taarifa ambazo ni negative, taarifa ambazo zimebeba roho za hofu tu. Na habari za dunia hii zimekuwa zinachanganya watu sana. Tafuteni habari za Yesu mwenye majibu yote. Yaani kila unayemsikia, kuna watu wengine ni madaktari lakini wameua watu, kwa sababu wakiona ugonjwa wanaanza kusema huu unafanana ugonjwa ulioua fulani. Hiyo ni roho ya hofu wanakuingizia moja kwa moja. Kwa hiyo tayari unaanza kuwaza jinsi mtu anavyokufa, jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo taarifa ambazo unaletewa na huyo mtu, angalia mwisho wa hizo taarifa ni nini. Biblia inasema kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Tujifunze kuomba sana na kuukomboa muda katika nyakati hizi. Epuka kukaa kwenye mabaraza ya mzaa. Kwenye Zaburi ya kwanza ameeleza ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika njia yasiyo haki, bali shauri la Bwana ndio limpendezalo. Wala yeye hakusimama katika baraza la wenye mzaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la sio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mzaa, bali sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Biblia inatuendelea kutuambia katika ile Zaburi ya kwanza, naye atakuwa kama mche uliopandwa pembezoni mwa vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira na wakati, hata ogopa wakati wa uchache wa mvua. Kwa hiyo huenda kuna mambo ambayo umeyasikia, hata wewe ni mfanyabiashara, yameanza kukuingizia hofu kwamba unafilisika. Anza kufuta kwenye ufahamu wako, jifunze kutoka mwilini na uingie rohoni, na ufute taarifa hizo, ukijua ya kwamba Mungu uliye naye ni tajiri, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kiri ahadi za neno la Mungu. Wacha kukubali kukaa na watu ambao kila wanachozungumza kinaangusha hofu moyoni mwako. Mwisho wa hiyo hofu ni kukata tamaa kabisa, na huenda watakutengenezea magonjwa. Kwa nini usimwombe Mungu akukutanishe na watu ambao wanazungumza habari kubwa za Yesu, habari za ushindi, habari za kutiwa moyo, habari za kuinuliwa? Na ukifanya hivyo unainuliwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaleta hofu ni kusoma vitabu au kusikiliza au kuangalia mitandaoni taarifa ambazo zimebeba hofu, taarifa ambazo zinachochea hofu, na mambo hayo yamekuwa yakiumiza watu sana. Kwa hiyo tabia nyingine za mtu wa namna hiyo ni kuchunguza chunguza taarifa. Sasa hebu tuangalie madhara ya hofu. Madhara ya hofu yanakupelekea kukiri tatizo ambalo halipo, na baadaye kwa kinywa chako utaliumba tatizo litatokea. Methali sura ile 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mbili, inakupelekea kufanya maamuzi yasiyofaa sababu ya kupaniki. Tatu, huzuia imani, kuyumba kwa imani, inasababisha kuyumba kwa imani. Mathayo 14 mstari ule wa 30. Nne, ni kushindwa kuwa na kuzuia maamuzi sahihi. Hesabu 13 mstari wa 31 mpaka wa 33. Hukuletea utumwa na usahaulifu. Kitabu cha Waibrania sura ya 2 mstari wa 15. Hupunguza ujasiri wa ushuhuda. Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 69 mpaka wa 75. Huzuia baraka. Mathayo 25 mstari ule wa 24 mpaka wa 25. Chanzo cha magonjwa au kifo. Hofu ni ugonjwa, yaani ni chanzo kikubwa cha magonjwa au kifo, na hofu ni ugonjwa. Na naomba tuombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, tunasimama kinyume na hii roho ya hofu ambayo imekuwa ikitesa watu kwenye ulimwengu wa roho. Tunaipinga, tunaikataa na kuiteketeza kwa damu ya agano jipya Yesu Kristo. Tunatangaza ujasiri juu ya kila anayetusikiliza. Tunaomba nguvu zako zimfunike popote alipo, roho ya hofu ikavunjike. Tunafuta kila aina ya taarifa zilizobeba hofu juu ya maisha yetu, na tunatangaza kuokolewa kwamba Kristo aliyetuokoa sisi ni mkuu kuliko miungu yote. Kwa jina la Yesu tunavunja na kunyamazisha kila nguvu za giza katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Basi tumeshavunja roho hiyo ya hofu, na baadaye tutaleta kipindi kingine cha tano ambacho kinaonyesha sasa njia za kushughulikia hofu. Unaweza ukatutumia ushauri au kama una ushuhuda katika namba zinazopita hapo. Mungu akubariki sana, amen.